Na mbali na hayo ni kwamba kaimu gavana wa kaunti ya Nairobi Benson Mutura amewarejesha kazini baadhi ya maafisa waliofutwa kazi na aliyekuwa gavana Mike Sonko. Baadhi ya waliorejeshwa kazini ni Janet Ouko ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa elimu kaunti ya Nairobi. Aliyekuwa waziri wa elimu Lucia Mulwa amehamishwa hadi katika wizara ya kilimo. Hebu tusikilize mabadiliko mengine yaliyofanyika.
Mapema hii leo kaimu gavana wa jiji ambaye pia ni spika wa bunge la kaunti ya Nairobi ameanza kazi ya ugavana, zoezi la kwanza likiwa kulainisha baraza la mawaziri.
Jarius Musumba is appointed as acting county secretary. Paul Mutungi is appointed as a chief of staff.
Janet Ouko ambaye alijiuzulu wakati wa gavana Sonko sasa akirejeshwa kuwa nahodha wa elimu, michezo na tamaduni.
Miss Janet Ouko, who is here with us, resumed the office of the County Executive Committee member for Education, Youth Affairs, Gender, Sports and Culture.
Benson Mutura ambaye atahudumu kwa siku 60, aidha ameteua Brian Weke kuwa mshauri wa kisheria katika afisi ya gavana.
And Brian Weke, who is also here, is appointed legal advisor in the office of the governor. I'll be communicating more changes in the due course.
Kwa sasa Mutura amewataka wote walioteuliwa kufanya kazi kwa bidii kwa muda uliosalia. Hata hivyo, maswali mengi yameibuka iwapo kaimu gavana anaruhusiwa kisheria kufanya mabadiliko sawia na hayo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.